Je, unatambua kusudi la Mungu kukuumba? Je, unaishi kusudi ambalo Mungu amekuumbia? Wewe ni mpango wa Mungu. Umeumbwa kwa kusudi maalum. Umeumbwa kwa sababu ya yale makusudi ambayo Mungu amekusudia uyatimize kwenye dunia hii. Wewe ni zao la makusudi ya Mungu hapa duniani. Wewe ni zao la mapenzi ya Mungu hapa duniani. Mungu amekuleta duniani kwa sababu maalum, na Mungu anataka uudhihirishe utukufu hapa duniani sawasawa na vile yeye alivyokusudia. Watu wengi wanapitia katika ugumu kwenye maisha, changamoto, mateso, si kwa sababu hawajaokoka. Wameokoka, ni watoto wa Mungu, lakini ni kwa sababu hawajui kwa nini wamekuja duniani. Ni muhimu sana kutambua kwa nini upo duniani, umeumbwa kwa kusudi gani na nini unapaswa ufanye. Kutambua kusudi ambalo Mungu amekuumbia na kukuleta hapa duniani ni kuitambua njia ya kuelekea kwenye baraka zako, lakini kuliishi kusudi ambalo Mungu amekuumbia ni kuamua kukaa kwenye baraka zako. Kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, Biblia inasema, kabla sijakuumba nalikujua. Mungu anajua wewe ni nani katika dunia hii. Mungu anasema na Yeremia kwa habari ya wito wa Mungu, kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, japokuwa u mdogo, lakini nimekuleta duniani kwa kusudi maalum. Haijalishi upo katika mazingira gani, haijalishi ni umri wako unaona umeenda. Mbele za Mungu, umri si kikwazo kwenye kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako lazima litimie, na haliwezi kutimia usipolitambua. Tafuta kufahamu kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Yawezekana umeokoka kwa muda mrefu, lakini hujui kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Tambua kusudi, ishi kusudi.